Pole kwa matokeo ya leo.
Asante, nashukuru.
Raundi duru la pili la ligi kuu unaanza na matokeo ya kupoteza mbele ya KMC kwa goli 1-0. Tuambie mchezo ni wapi ambapo ulikosea ukaadhibiwa?
Kwa kweli ndio mchezo umekwisha, tumepoteza, lakini nafikiri tumecheza vizuri, tumetengeneza nafasi ambazo hatukuzitumia. Mwishowe lazima utaadhibiwa. Tumesuasua kidogo, tufanya concentration, wakapata bao lao mwisho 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 na mechi ikasimama.
Mwalimu, hapana shaka changamoto ya safu ya ushambuliaji bado ni tatizo na ni kitendawili kwako.
Umekisema tayari, kwa hivyo tutatafuta jinsi ya kulitatua.
Mko katika kipindi ambacho pengine bado sina taarifa rasmi, lakini tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Hapana shaka kuna namna itabidi uongeze nguvu.
Naamini tutakuwa na shughuli kidogo katika huu muda, angalau kuongeza nguvu timu na kuimarisha zaidi.
Wachezaji gani ambao pengine unatamani kuongezea kwenye kikosi chako ukizingatia tuko katika kipindi cha dirisha dogo la usajili?
Wacha iwe siri yetu hiyo.
Tupenyezee kidogo kocha.
Wacha iwe siri yetu hiyo, lakini nafikiri kutakuwa na wachezaji wawili watatu ambao tutaongeza nguvu kwa timu yetu.
Mwalimu, kiujumla pengine Coastal Union leo dhidi ya KMC, ni wapi ambao unaweza kusema KMC wametumia madhaifu yako ama wamekuwa bora dhidi yako?
Kutoka
Kwa kweli tukisema ni ubora, sisemi kama wamekuwa na ubora ule, manake tumetengeneza nafasi nyingi zaidi za kufunga, sisi hatukufunga. Kwa hivyo kiubora nafikiri sisi ndio tumekuwa bora zaidi yao. Wao wametumia tu pale mwisho mwisho ambao tumesuasua kidogo wakapata bao.
Tayari sasa mchezo wa kwanza kwenye duru la pili umekwisha kutamatisha. Mchezo unaofuata unakwenda kucheza na kinara wa ligi baada ya huu sasa. Maandalizi yake sasa baada ya hiki, kuna namna yoyote unajipanga kwa ajili ya mechi hiyo?
Kwa kweli ni mechi tofauti, na cha kwanza hapa kufanya ni kwenda kufanya mapumziko na kufanya tathmini ya mechi vile ilivyokuwa, kisha tutapanga mikakati ya kuja kukumbana na yeye.
Shukrani.
Asante sana.
Eh? Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.